Yule ni mtoto wa Diamond, nishaongea. Apanda hewani. Hivyo una nywele kifuani ya syntex.
Kabisa.
Hivyo ni spendi.
Bwana, mbele yenu hapa ninaye binti Kigoma, mmoja kati ya dada ambaye ana vitu vingi sana mjini. Nitapiga naye stori nyingi sana kuhusiana na mambo ambayo yana trend hapa town, lakini pia yeye ana jambo ambalo sasa hivi linafanya vizuri naye kwa upande wake pia. Binti, habari yako?
Poa.
Kama kawaida. Bwana, wewe ni mnyama damu.
Damu damu.
Simba.
Simba mkali. Simba Diamond, Simba mnyama wa porini, Simba wa Simba wa taifa. Hivyo yani.
Kwa hiyo wewe ni mshabiki wa Simba kwanza, yani vitu vinavyoitwa Simba Simba.
Simba yote niko vizuri.
Na bwana, kabla tujaingia kwenye story yenyewe, kwanza tuje hapa kwenye vitu vyako ambavyo unaifanya. Kwanza ulitoa movie, kwanza hongera sana. Ile movie nimeitazama sana, nimeona movie moja nzuri sana. Japokuwa umeitoa kipande kifupi.
Kipande nimetoa part 1.
Ile ni part 1.
Sasa. Kwa hivyo yani. Ipo YouTube. Wiki hii naweka part 2. Pia kwa wale ambao wanatamani kupata CD, nadhani mwezi huu udhamini wangu utakamilika, nitapata gari ya mziki, promotion, tunaingia mtaani na CD, watu watapata CD. Hivyo mwisho wa siku nitapeleka Azam kugombea tuzo, movie yangu itapata tuzo. The big movie, hujaiona?
Kwenye movie nimeangalia star mmoja. Umeigiza sana na wale watu ambao wameigiza miaka mingi sana, kina Kingwendu na mzee nani yule?
Mzee nani? Mzee Ndevu. Mzee Ndevu ni star, kacheza kwenye nyimbo ya nani kama kilio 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 na penzi langu, ndo mfalme mle kwenye nyimbo ya Lavalava. Kingwendu. Kwani mimi sio star? Mimi sio star.
Nani?
Mimi.
Nikuulize wewe.
Wewe mbona umesema amecheza star mmoja? Wewe umekuja kufanya nini hapa kama mimi sio star? Twende.
Sikia sasa tambo hizo. Niko na star wangu binti Kigoma. Sasa mimi ningependa kufahamu kitu kingine. Ni mtu ambaye mara nyingi unaonekana kwamba haupendi kujionyesha kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Hili swali mimi nakuuliza tena kwa mara ya pili kwa sababu mimi ningependa kufahamu binti Kigoma, mahusiano ya kimapenzi yako vipi? Kwa sababu mara nyingi tunakuona huwa uko mwenyewe. Inamaanisha kwamba hauko kwenye mahusiano ama vipi? Umeamua kuyaweka pending?
Bwana, mimi sielewi bana mambo. Mimi sielewi hayo mambo. Sijawa na mzuka wa kuongelea hivyo vitu.
Haujawa na mzuka?
Yeah.
Hauna mtoto binti Kigoma?
Ninaye, kila siku nawaambia nina mtoto bana, na story ipo pale kwamba nina mtoto wangu. Na kuna story pale, kuna baby wangu alipata ajali ya gari mwaka 2018 kwenye ajali ya jeshi iliyotokea Mbeya. Story hiyo ni kwanza nishazichoka mimi hizi story, muda mwingine twende na maswali mengine bana. Usiniulize habari.
Kwa hiyo baada ya bibi wako kufa kupata ajali inamaanisha ndo hapo ndo uliakacha mapenzi kwa sitaki tena.
Yeah, kwa sababu naamini kwenye hii dunia kila mtu ana mtu wake. Ukija kuangalia tukiwa na mwanaume, mimi kitu ambacho nakiogopa sio kama sitongozwi, natongozwa sana. Mimi sio mzuri kivi, lakini napata watu wengi sana, wengine wanakuja serious kabisa, mimi nataka nioe. Watu wako nje huko Uingereza, Marekani, Tanzania, wapi. Lakini sijawa ile waga, naamini kwamba huyu lazima atakuwa na mtu. Kwa sababu bwana, huwezi kuniambia umefika miaka 25, 20 ngapi, wakaka wanavyojua kutongoza wadada wako wengi, uniambie tu niko single we, acha uongo. Niko single hiyo kwio. Basi waga naamini kila mtu ana mtu wake. Mimi nilivyokuwa na yule nilikuwa naamini mimi sitaingia kwenye mahusiano mengine, lakini ilivyotokea akaondoka, waga nachukulia yule ndo alikuwa wa kwangu. Lakini mwisho wa siku nitaingia labda. Lakini kwa sasa bwana, hata nikiwa naye atakuwa ni sielewi, siwezi kumwekea tiki.
Ama unahofia tuseme labda kwa jina ambalo uko nalo, unahofia labda mtu ambaye anakuja atakuwa hayuko sahihi, zile serious kwenye mahusiano atakuwa anafuata kutokana na jina ambalo uko nalo.
Kuna wengine kabisa nawaona. Kuna wengine nawaona kabisa huyu atakuwa anatafuta tu jina hapo sio kama Diamond fake. Trend kama Harmonize. Hivyo yani, kwa mwisho wa siku siwezi kukurupuka sana. Kwani wewe una mke?
Mimi sina.
Ila wewe hujatulia. Umeomba namba za simu hapa, wadada wangapi wamepita? Twende.
Unaweza tukatengeneza mazingira jamani, mimi naandaa mazingira ya mimi na binti Kigoma kwa sababu mimi mwenyewe niko single. Pia yuko single, kwa hiyo tunatengeneza mazingira, au sio?
Muulize kameramani kwa.
Bwana binti, mimi kitu chingine ambacho ningependa nifahamu, moja kati ya msanii wa comedy na movie ambaye unasupport kwa ukaribu sana wasanii wa mziki ni wewe. Tumeona mara nyingi huwa unawazungumzia sana wastaa wakubwa, wakina Diamond Platnumz, wakina Harmonize, huwa unawazungumzia. Lakini ningependa kwanza kuanzia Harmonize kabla sijaenda kwa upande wa Platnumz. Harmonize amekuwa na trend sana kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi, hasa hasa kushindanishwa sana na bosi wake wa zamani Platnumz. Watu wanasema kama Harmonize sasa hivi anafanya vizuri kumzidi bosi wake, yani yeye ndio namba moja wa mziki wa Bongo Flava sasa hivi. Hii kwako, kwa sababu umeonekana mara nyingi huwa unawazungumzia, huyu unaweza ukaizungumziaje?
Mimi nasema kwenye kusema kwamba Harmonize yupo juu ya bosi wake, huo ni uongo. Hao ni washabiki mandazi. Yaani mashabiki ambao wanaweka ile chuki. Mimi ni shabiki wa Diamond damu damu. Yaani hivyo yani. Mwisho wa siku ndo hivyo yani. Lakini waga muziki wa Harmonize na ukubali. Siwezi kutukana sana kwa sababu yule naye ni kijana anapambana alipofika pale. Yaani nikapambana kiukweli. Sawa? Kuona mtu kafika alipofika, hata kama ni padogo ni pakubwa, huwezi jua amepitia njia gani, kafanya gani. Wengine hata kwa mganga wanaenda. Hivyo yani kwa mwisho wa siku na yeye Harmonize anafanya vizuri, ila huwezi kusema yupo juu ya Diamond. Huo ni uongo. Huo ni uongo na ni ushamba. Hivyo kwa Harmonize anafanya vizuri ila hayuko juu ya Diamond. Hivyo yani.
Sasa hivi inasadikika kwamba Harmonize ametangaza mtoto wake ambaye amezaa tofauti na mke wake. Hii kwa upande wako kwanza unaizungumziaje? Sababu imeonekana mpaka Sarah kutangaza kumwaga. Amemwacha kutokana na mtoto ule ambaye amemtangaza Harmonize.
Mimi nasema sio kweli. Sawa, hajamwaga. Naona ile ni kitu ambayo wameitengeneza wao, niongea jamaa. Wameitengeneza wao kama ni yule ni mtoto wa Diamond.
Tusimamie hapo. Mtoto wa Diamond.
Yule ni mtoto.
Yule ambaye kwa hiyo sio Harmonize tena.
Ngoja. Sasa yule ni mtoto wa Harmonize hapo kwenye Diamond imechapia. Yule ni mtoto wa Harmonize sababu wanafanana. Sawa? Lakini mwisho wa siku hatuwezi kuongea sana, imeshatokea na nampongeza kumtambulisha mtoto wake kwa Tanzania. Tumemuona sisi maanti. Huyo kama sasa atakuja kuzaa mwingine azae tu. Mwisho wa siku bana lazima azae na wa nyumbani. Angezaa na wewe mzungu Sara baadaye kaiba watoto akaondoka huko kwao. Anabaki na nini? Hivyo kwa kafanya vizuri, halafu kamnyoosha. Sara unajua ameni block.
Amekublock.
Kwenye ile issue kwamba ya Harmonize ya Harmocent hivyo aliyefuatilia sana alini block account zangu zote alizifuatilia akalima block block. Kumbe kuna mtu anamtafunia mtu wake bana. Kwa hiyo mimi
Kwa alijua wewe kweli, alijua kweli Harmonize anapita kweli.
alijua anamtaka kweli bwana wake sijui. Kanilima block block, lakini kuna mtu alikuwa anatafuna kimya kimya. Kumbe na mimba ya Zuu akapata. Kwa nampongeza Harmonize kumnyosha Sara. Nimefurahi sana. Kwa nini ni broko? Ili niuma ile broko, ili niuma. Unani broko mimi nimekufanya nini? Mwanaume mwenyewe hata hivyo ndo ilitokea tu tuka
Ama alijua unatamani ile six pack yake. Harmonize ana six pack fulani hivi ambayo au hana six pack?
ya kawaida sana. Huenda hata ngoja nikae kimya kwanza.
Malizia tu hapo, unaelekea kwenye utamu.
Ya kawaida sana. Kwanza hana nywele kifuani. Hanishtui.
Sasa kwa kwa unataka uniambie kwamba wenye nywele kifuani wanakuaje?
Wanakuwa sexy sana.
Kama Diamond pia hana lakini.
Kwani Diamond nimekuambia namtaka? Nimekuambia mimi namtaka Diamond?
Lakini binti Kigoma mimi ninazo.
Una tuone.
Mimi nina.
Una. Una.
Sasa hapa nimevaa shati utazionaje?
Una. Una. Hivyo mwisho wa siku mimi napenda mwanaume mwenye ndevu, ndevu una.
Ndevu uzioni kwani zinatoka?
Yaani mimi mwanaume mwenye ndevu kama zile za Joti.
Hatari.
Hatari fire.
Kwa hiyo kama hauna ndevu hauna wanaita
Ndevu na nywele kifuani ya syntex.
Kabisa?
Hivyo ni spendi. Bora basi ukose hata nywele kifuani wewe, hata ndevu. Wewe mwanangu hata ndevu una miaka mingapi?
34.
Sina hata ndevu una. Mwongo natania jamani. Mimi napenda mwanaume wa aina yoyote. Natania tu, mwingine ni utani. Hivyo napenda mwanaume mrefu, apanda hewani. Hivyo. Salimia kwanza kamera.
Jamani, kameramani naona kama anataka kunizidi hivi. Tuseme kameramani alichofeli yeye sio mrefu, ila kule kwingine yuko sawa.
Kwenye urefu ni kwingine wa haki ya Mungu.
Sio na ndevu nini unaziona hizi, ila
Ndevu zenyewe ziwe na ushirikiano sasa.
hazina ushirikiano.
Ah, ndevu hazina ushirikiano za cameraman.
Hatari sana.